Faqaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwala surati Fussilat, akaisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzoni mwa surat Fussilat. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma ninaanza kusoma. Hamim, tanzilu minar rahmanir rahim, huu ni uteremsho kutoka kwa Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kitabu fussilat ayatuhu, ni kitabu ambacho zimewekwa wazi aya zake. Qur'anan arabiyya, hali ya kuwa ni Qur'ani iliyo ya Kiarabu. Liqaumi ya'lamun, kwa ajili ya watu wanaojua. Bashira, hali ya kuwa ni yenye kuleta habari za furaha. Wa nadhira, na hali ya kuwa ni yenye kuhofisha. Fa'arada aktharuhum, wakapuuza wengi wao. Fahum la yasma'un, basi wao hawaisikii haki. Waqalu, na wanasema, qulubuna fi akinna, nyoyo zetu ziko katika vifuniko. Waqalu qulubuna fi akinnatin, na wakasema nyoyo zetu ziko katika vifuniko. Mimma tad'una ilayhi, kwa yale unayotulingania. Hatusikii sisi, hatuelewi, nyoyo zetu zimefunikwa. Wa fi adhanina waqrun, na kuna katika masikio yetu vizibo. Wa min bainina wa bainika hijabun, na kuna kati yetu sisi na kati yako pazia, kuna tofauti ya dini. Fa'mal, basi wewe fanya yako. Fa'mal, basi wewe fanya yako. Innana amilun, na sisi ni wenye kufanya yetu. Kuna hijabu, pazia, wewe na dini yako na sisi na dini yetu. Qul, waambie, innama ana basharun mithlukum, hakika hapana vingine, mimi ni mtu mfano wenu. Yuha ilayya, naletewa wahi kwangu. Yuha ilayya, ninaletewa wahi kwangu. Annama ilahukum ilahu wahid, kwamba hakika si vingine Mola wenu ni mwabudiwa mmoja tu, mwabudiwa wenu ni mwabudiwa mmoja tu. Fastaqimu ilayhi, basi nyookeni muwe sawa kwake. Wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha. Wa wailul lilmushrikin, na adhabu kali ni kwa washirikina. Ole wao makafiri washirikina. Alladhina la yu'tuna zakata, ambao hawatoi zaka. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao akhira ni wenye kuikufuru. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, lahum ajrun ghairu mamnun, watapata wao ujira usiokatika, usiotindika, usiokatika. Ghairu mamnun, ghairu maqtu', usiokatika. Qul, waambie, a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, hivi nyinyi mnamkufuru yule ambaye ameumba ardhi kwa makadirio ya siku mbili, yani Jumapili na Jumatatu. Watajaluna lahu andada, na mnamfanyia yeye washirika. Dhalika rabbul alamin, huyo ndiye Bwana wa viumbe, ndiye mlezi wao. Wajaala fiha, na akajalia akaweka humo katika hiyo ardhi, rawasia, majabali yenye kuthibiti. Rawasia min fawqiha, juu yake akaweka milima, majabali yaliyo madhubuti juu ya hiyo ardhi. Wabaraka fiha, na akabariki ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, akatia baraka katika hiyo ardhi. Wabaraka fiha, na akabariki ndani yake. Waqaddara fiha aqwataha, na akakadiria humo mimea yake, unaweza kusema hivyo. Akagawa katika hiyo ardhi vyakula vyake. Fi arba'ati ayamin, katika ukamilifu wa siku nne. Fi arba'ati ayamin, katika ukamilifu wa siku nne. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili, alafu Kuna Jumatatu na Jumanne, hapana, Jumapili na Jumatatu, alafu na Jumanne na Jumatano, Jumanne na Jumatano. Sawaan lisailin, hali ya kuwa ni sawasawa kwa wenye kuuliza. Thumma stawa ila samaa, tafsiri kwa tafsiri mbili. Kisha akaikusudia mbingu, wa hiya dukhanun, na hali ya kuwa hiyo mbingu ni mvuke. Pia thumma stawa ila samai, kisha akawa juu ya mbingu, wa hiya dukhanun, na hali ya kuwa hiyo mbingu ni mvuke. Faqala laha, akaiambia hiyo mbingu, akasema kuiambia mbingu, walil ardhi, na kuiambia ardhi, itiya, njooni, kwa maana patikaneni, kuweni. Itiya, njooni, kwa maana patikaneni, muwepo. Tawan au karha, hali ya kutii na hali ya kutezwa nguvu, katika hali yoyote ile, kwa nguvu, khiari, patikana. Qalata ataina tai'in, zikasema tumekuja hali ya kuwa ni wenye kutii. Kwa hiyo mbingu zikapatikana, mbingu na ardhi, ameziumba kwa kauli yake subhanahu wa ta'ala. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, akazihukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Faqadahunna, akasema kisha akazifanya mbingu saba. Faqadahunna sab'a samawati, kisha akazifanya mbingu saba, fi yawmayn, katika siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Ndio hivyo. Wa auha fi kulli sama'in amraha, na akalifanya katika kila mbingu jambo lake, kwa kila mbingu na jambo lake. Kwa maana fa auha fi kulli sama'in amraha, au akafahamisha katika kila mbingu jambo lake. Fa auha, akaifahamisha fi kulli sama'in amraha, katika kila mbingu jambo lake. Wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, na tukaipamba mbingu iliyo karibu na dunia kwa taa, wa hifdha, na kwa ajili ya ulinzi. Mbingu iliyokuwa karibu na dunia akaipamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taa na pia kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo katika aya hii inaonyesha ya kwamba hizo mbingu nyingine hazina nyota wala hazina mwezi wala hazina jua. Kwa hiyo wale wanaosema jua liko mbingu ya nne, hawajui. Vitu vyote viko katika hii mbingu ya dunia iliyo karibu na dunia, mbingu ya karibu, kwa sababu ziko mbingu za mbali, baada ya hii kuna nyinginezo. Kwa hiyo mbingu iliyo karibu na dunia ndio ambayo imepambwa, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia kwa taa. Kwa ina taa hii, taa zenyewe ni jua na mwezi na nyota mbalimbali. Hayo magalaxy yote yako katika hiyo mbingu hii, katika anga lake. Na mbingu zote zina milango ya kupita ambayo anapita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zinapita wa roho za waja. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ni makadirio ya Allah mwenye kushinda aliyemjuzi. Hayo ndio makadirio yake alivyokadiria katika viumbe wake. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Fa in a'radu, basi wakipuuza, faqul, waambie, andhartukum sa'iqatan, ninawaonya nyinyi, waambie nawaonyeni nyinyi na adhabu sa'iqa, adhabu ambayo sa'iqa ni moto wa ukelele ule mkali. Fa in a'radu, wakipuuza, faqul, waambie, andhartukum, ninawaonya nyinyi sa'iqatan, na adhabu ambayo mithla sa'iqati 'ad wa thamud, mfano wa adhabu ya 'Ad na Thamud. Hapa sa'iqa maana adhabu. Wa idha idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim, wakati walipowajia wao mitume kabla yao na baada yao. Min baini aydihim, Kabla yao, kwa maana mbele yao walikuja mitume mbele yao, kwa maana walitangulia kabla yao na kadhalika baada yao. Mitume hawa waliwaambia nini? Alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Allah. Qalu, wakasema, lau shaa rabbuna, lau angelitaka Mola wetu, la anzala malaikatan, angeshusha malaika. Kwa nini mpaka wewe? Mola wetu angetaka kutuletea ujumbe kutoka kwake, angeleta malaika. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, hakika sisi kwa yale ambayo nyinyi yale ambayo mmetumwa kwayo ni wenye kuyakufuru. Hao waliokuwa kabla waliwaambia hivyo mitume wao. Sasa mkipuuza nyinyi, na nyinyi itawapata adhabu mfano wa adhabu iliyowapata watu wa Adi na Thamud wakati mitume wao walipowajia na kuna risala ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Allah. Wao wakasema, itakuwaje wewe mtume? Allah angetaka angeteremshia malaika kama akatuletea ujumbe, sio wewe, sio wewe Hud, wala sio wewe Saleh, wala sio wewe fulani. Kwa hiyo sisi hatutaki hayo uliokuja nayo, tumia kufuru. Na nyinyi mtaka kusema hivyo hivyo kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faamsaka Utbatu bifihi, akaushika Utba, akashika Utba mdomo wake, akaweka mkono katika kinywa chake. Wanashadahu rahim, na akamuomba kwa udugu, basi basi ndugu yangu, basi ayakufa an dhalika, kujizuia, usiendelee kusoma, basi wewe ni ndugu yangu Muhammad. Wanashadahu rahim, na akamuomba yeye kwa udugu, ayakufa an dhalika, kujizuia. Maneno yalikuwa ni makali, yanamuingia moja kwa moja. Qur'ani inamtandika moja kwa moja kwenye moyo wake. Sasa aona kama vile afa. Ambaye Muhammad basi. Falamma rajaa Utba saaluhu, wakati aliporudi Utba wakamuuliza, faqala wallahi laqad sami'tu qawlan, akasema ninaapa kwa Allah, hakika nimesikia kauli ambayo ma sami'tu mithlahu qattu, sijawahi kusikia mfano wake kabisa. Nimesikia maneno mimi, maneno ambayo sijawahi kusikia mfano wake. Ma huwa bishiri wala bilkihana wala bisihr, sio mashairi wala sio ukuhani wala sio uchawi. Ya maashara Quraish, enyi makundi ya Makuraish, atiuni, nitiini mimi, nisikilizeni mimi. Faj'aluha bi, ijalieni hiyo taa kwangu, nisikilizeni, nitiini mimi, hebu nisikilizeni mimi. Khallu baina ar-rajuli wa baina ma huwa fihi fa'taziluhu, achaneni baina ya yule mtu na baina yale ambayo yuko nayo ndani yake. Fa'taziluhu, mtegeni, yani mwacheni jambo lake. Sasa nisikilizeni mimi, mnitii katika hili ninalowaambia. Mwacheni yule mtu baina yake na baina ya kile anachokilingania. Fa'taziluhu, mtegeni. Fawallahi la yakunanna likalamihi alladhi sami'tu naba, ninaapa kwa Allah, yatapatikana katika maneno yake ambayo nimeyasikia jambo, kuna jambo lipo. Yale maneno niliyasikia, au jamaa na jambo kubwa sana, utasikia tu. Anawaambia jamaa zake kwa maana maneno ya kuingia akayaona ni sawa. Fa in tusibuhu al-arabu, pata Waarabu, kufitumuhu bighairikum, mtakuwa mmetoshezwa nyinyi. Kufitumuhu, mtakuwa mmetoshelezwa naye, bighairikum, kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Wa in yadhhar ala al-arabi fa'izzuhu izzukum, na akiwashinda Waarabu basi heshima yake ni heshima yenu. Waarabu wakimpata yeye kwa jambo lolote, basi kufitumuhu, mmetoshwa nyinyi na yeye, bighairikum, kwa yani kama Waarabu wengine wataamua kumuua, basi itakuwa wamewatosheleza nyinyi, nyinyi hamkufanya kitu, wao watakuwa wamefanya hivyo. Kama watamuua basi shauri yao, nyinyi itakuwa mmeshastarehe. Lakini akiwashinda hao Waarabu wengine, heshima yake itakuwa ni heshima yenu. Kama atapigana na hao Waarabu wengine msiokuwa nyinyi akawashinda, kwamba akawashinda mtu wa Maka, akawashinda Waarabu wa kabila fulani, wa mji fulani, Atapata sharafu na nyinyi pia. Hamjaelewa? Anamwambia huyu mwacheni, mwacheni, msimpige vita, msimuingilie katika jambo lake, mwacheni na mambo yake. Kama inatokea Waarabu wengine wataamua kuandaa vikosi na majeshi kwa ajili ya kumpiga wakamuua, basi watakuwa wamewasaidia, wamewatosheleza nyinyi kwa, yani nyinyi mmetoshelezwa naye kwa sababu ya watu wengine. Tayari washaamua kumuua, basi sio nyinyi mliofanya. Na kama atapigana nao hao Waarabu wengine alafu yeye Muhammad akawashinda, basi ule ushindi wake ndio ushindi wenu. Sitaambiwa bwana Mwarabu kutoka Maka kawapiga Waarabu wa Taif mathalan. Maka si ndio nyinyi, mtakuwa mpata heshima hiyo hiyo, heshima ya ovyo ovyo ambayo nyinyi hamuitaki, mtakuwa mmeipata. Ndio anavyowaambia hivyo. Kwa hiyo nyinyi msimuingilie mkitaka kupigana, kwa sababu akiwapiga nyinyi mtapata idhaa nyinyi. Faqalu laqad saharaka Muhammad, wakasema kwa hakika amekuroga wewe Muhammad. Faqala hadha ra'yi, akawaambia hii ni rai yangu tu, mimi nimewapa rai tu kwamba achaneni na yule mtu, lakini mtakuja kusikia kwa yale maneno aliyozungumza, mtakuja kusikia jambo. Tafatana ar-rajul, yani mtu alipata werevu kidogo, akagundua kuna kitu katika yale maneno, lakini sasa hawezi kuwaambia moja kwa moja jamaa zake. Kama ikiwa akawaambia kwa mbali namna hii, tayari washamtuhumu kwa maana yeye karogo. Je, angewaambia wazi, pangekuwa na jambo jingine, pengine wangempiga, wangemuua, wangemtukana, kama yale yaliyotokea kwa Al-Walid ibn al-Mughira. Naam, اقرأ. Isha saa ngapi leo? Sawa.
يقول الشيخ رحمه الله تعالى: ثم عرضوا عليه بعد ذلك أن يشاركهم في عبادتهم ويشاركوه في عبادته، فأنزل الله تعالى في ذلك: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. فلا تتوهموا أني أجيبكم لطلبكم من الإشراك بالله. فأيسوا منه وطلبوا بعد ذلك أن ينزع من القرآن ما يغيظهم من ذم الأوثان والوعيد الشديد، فيأتي بقرآن غيره أو بدله. فأنزل الله جوابا لهم في سورة يونس: قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. وقد حصل له.
نعم نعم حسن. ثم عرضوا، بارك الله فيك، ثم عرضوا عليه بعد ذلك، kisha wakamweleza baada ya hapo, yani wakambembeleza. Ardhi kwa maana kubembeleza ile, wakamweleza kwa kubembeleza kwa upole. Ayusharikahum fi ibadatihim, kushirikiana nao katika ibada zao. Wakamuomba kwa upole washirikiana naye katika ibada zao. Wayusharikuhu, na wao washirikiana na yeye fi ibadatihi, katika ibada zake. Wakaomba hilo, basi tusiwe na ugomvi, sisi sote ni ndugu, tunaweza tukakusanya zile nyakati za kuabudu, tutakuja sisi kwenye ibada yako, na sisi tukiabudu naye waja, tutafanya ibada kwa pamoja, sote sisi ni ndugu. Jawabu hili la wale ambao watakuleta dini mseto, watakuleta dini mseto kwamba sote sisi wana wa Ibrahimu, adyanu samawiya, Ukristo na Uyahudi na Uislamu, tuwe kitu kimoja, upendo na dini za pamoja. Tukiwa na sherehe zetu mtakuja, na sisi kwenye sherehe zenu tutakuja, kwenye ibada zetu njooni, karibuni sana, na sisi tutakuja kwenye ibada zenu. Vitu kama hivi vinaanza kujitokeza sasa hivi kwa watu, na baadhi ya mashekhe wanatumika katika hili. Watu wabaya kabisa hao wanafanya hivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yoyote anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini hatakubaliwa. Atakufanya dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu kuwa nayo ni dini, huyo hawezi kukubaliwa, na yeye huko akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Jambo hilo halikubaliki katika sheria ya Kiislamu, na huyo anayetaka hivyo akhira atakuwa ni mwenye kula hasara. Kwa hiyo yuridu an yusawiya baina hadha wa hadha, atakufanya sawa baina hili na hili. Uislamu sawa, kama sisi ni Waislamu sawa, na nyinyi pia ndugu zetu sawa, hatuna ugomvi. Nyinyi mmeshika njia ya huyu na sisi tumeshika njia hii ya huyu, marejeo yetu sisi ni mahali pamoja. Anayetaka kufanya sawa haya hatakubaliwa. Isitoshe na akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu tu na si vinginevyo. Dini zote au mila zote na sheria zote isiyokuwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zime expire tayari, zimefutwa na hazifanyi kazi baada ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile utaka kutumia nyama iliyooza na nyama fresh, uifanye kwamba yote sawa, tuipike pamoja, tutachanganya, tutakwenda kula huko huko mbele ya safari. Yule atapata finyango nzuri, yule mbaya, si sawa. Kama vile utaka kuhalalisha sasa, maadamu kuna watu hapa hawali nguruwe na kuna watu wanaokula ng'ombe nyama kidogo, basi tuchinje nguruwe na ng'ombe tuweke mahali pamoja. Muislamu atachukua nyama yake ya ng'ombe, Mkristo atachukua nguruwe wake. Vikishapikwa hivyo bado kuna uhalali? Hawezi kupatikana uhalali kwa namna hiyo. Ndio nasema mimi nimekwenda mtu kwenda kwao kwa ndugu zake wa misheni wa Kristo, wamekula nguruwe, umepikwa mtori. Sasa fika pale mtori wa nguruwe. Sasa wewe kula nguruwe aulize, sema mimi sikula, mimi nimekula ule mtori tu. Nyama ilikuwa naziweka pembeni. Hakula nguruwe huyu. Sasa ndio yule anayetaka kuchanganya baina ya dini ya Uislamu na dini nyinginezo. Masala ya kuwa watu waishi kwa uadilifu, au wanaweza kufanya kazi pamoja, wakafanya biashara, yule akauza, huyu akanunua, wakafanya kazi mahali pamoja, huyu akawa ni injinia au huyu ni daktari, wanashirikiana kumtibu mgonjwa au kujenga jengo. Haya ni si masala yamekatazwa katika Uislamu, ni mambo yapo, hasa katika mujitamaa kama huu ambao una dini tofauti. Tunaweza kushirikiana katika mambo kama hayo, twajenga jengo, twafanya kazi, tumeajiriwa mahali fulani. Haya ni mambo ya kawaida. Lakini suala sasa linapofika jambo la ibada, watu wakapatikana wakataka kuchanganya ibada, mambo ya kiibada, kuwashirikisha wasiokuwa Waislamu kwenye ibada za Waislamu, au Muislamu akashiriki katika ibada zisizokuwa za Waislamu. Mambo haya walianza kuyataka washirikina wa Makka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume alikubali? Sasa hao mashekhe au hao watu wenye wito huo watakana wayatazame haya, na si masala msimamo mkali. Hapana msimamo mkali. Ukishaona hivyo, basi ujue kwamba wewe dini yako inalegalega. Katika jambo la ibada hakuna ushirikiano katika, na ndio maana sisi tunakwenda mahospitalini tunakutana na watu wasiokuwa Waislamu, watu wasafiri wanakwenda bara Hindi huko wanatibiwa na mabaniani, makalasinga wanawatibu, wanakwenda sehemu mbalimbali wanatibiwa na Mayahudi, au wanajenga majengo wanawatumia mabaniani, wanatumia Mayahudi, Wakristo. Hakuna shida katika hilo. Tunazungumzia suala la ibada. Suala la ibada linabaki pale pale, sheria ya dini itabaki pale pale, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelikataza. Kwa alwalau walbarau ni jambo muhimu sana. Kiwango au kitu hiki kikipotea katika nafsi za Waislamu, basi kabbir alaihim arbaa, Na wala watu wasidhanie kwamba watapata izza kwa kujipendekeza kwa wasiokuwa Waislamu. Ayabtaghuna indahumul izza, hivyo wanatafuta kutoka kwao heshima na izza. Haiwezekani, haiwezekani kupata izza kutoka kwa makufar, kwa sababu waddu law takfurun, wanatamani wanapenda lau na nyinyi mngekufuru. In yathqafukum yakunu lakum a'daa ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Hizi zote ni aya kuonyesha kwamba wao hawataridhika hata mfanyeje. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa rai hii na washirikina wa Maka kwamba waonaje ushiriki katika ibada zetu na sisi tutashiriki kwenye ibada zako. Faanzala Allahu ta'ala fi dhalika, akateremsha Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusu hilo. Qul, sema we Muhammad, waambie, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri nyinyi. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri nyinyi. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, hata siku moja sitaabudu kile mnachokiabudu. Wala antum, wala hamkuwa nyinyi, abiduna, ni wenye kuabudu, ma a'budu, mnachokiabudu. Ninayemwabudu mimi nyinyi hamwezi kumwabudu. Wala ana abidu ma abadtum, wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuabudu, wala sikuwa mimi ni mwenye kuabudu mnachokiabudu. Wala antum abiduna ma a'budu, wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuabudu ninachokiabudu. Lakum dinukum, mna dini yenu, mna nyinyi dini yenu. Waliya dini, na nina mimi dini yangu, mimi nina dini yangu. Katika sura hii kuna tikrari ya jumal, na ile inna hadha min babi at-tawkid, wat-tawkid fi hadha al-amr muhimun li'annahu 'azim, wa qila innahu la takrar, wa anna ba'daha fi nafi al-ma'bud wa ba'daha fi nafi al-ibada. La a'budu ma ta'budun, ay man ta'buduna min al-asnami wa ghayriha, ولا أنتم عابدون ما أعبد يعني الله، ولا أنا عابد ما عبدتم يعني لا أعبد كعبادتكم، وكذلك الجملة الأخرى. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakata, faaisu minhu, wakamkatia tamaa yeye. Fala tatawahamu anni ujibukum, msidhanie kwamba mimi nitawaitikia nyinyi, litalabikum, maombi yenu, min alishraki billahi, ya kumshirikisha Allah. Msije mkadhania kwamba mimi nitawaitikia maombi yenu ya kumshirikisha Allah. Faaisu minhu, wakakata tamaa na yeye. Watalabu ba'da dhalika, na wakataka baada ya hapo, an yanzia min alqur'ani ma yaghidhuhum, atowe katika Qur'ani kile kinachowaudhi wao. Usituite makafiri, ondoa hii makafiri ha? Min dhambi al-awthani, ambayo ni kutukanwa, kusema vibaya masanamu, walwaidi shadidi, na makemeo makali. Ulaika ashabu an-nar, au ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabu an-nar hum fiha khalidun. Ondoa kama hizi ni waidi mkali hizi, zitoe. Fayati biqur'anin ghairihi, alete Qur'ani nyingine, tuletee Qur'ani nyingine. Eti biqur'anin ghairi hadha au badilu, tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, au hii ibadilishe. Wakasema hivyo. Faanzala Allahu jawaban lahum fi surati Yunus, akateremsha Allah jawabu, hali yakuni jawabu kwao katika surati Yunus. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, waambie haiwezekani kwangu mimi kubadilisha, kuibadilisha kutoka kwenye nafsi yangu, siwezi kubadilisha mimi mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati ila yale ambayo nimeletewa wahi kwangu. Hakuna rai kwamba tukae, mwaonaje sasa tufanyeje hapa, aya hii tuifute, kwamba kuna bunge la kupanga aya za Qur'an. Kwenye Uislamu bunge hilo halipo. Qur'ani itabaki vile vile Qur'ani na hakuna masala ya kubadilisha.
Wala hakuna maono baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kitabaki vile vile. Mambo ya maono hayo ndio pale wakakaa sasa, mwasemaje? Naona kwamba ulimwengu sasa unahitajia ndoa za jinsia moja, maana zimekithiri hata huko kwenye nyumba za ibada. Mimi naona tupitishe. Ikawa wakuu wa kidini wanahesabika ni wakuu wa kidini ambao huambiwa kwamba wanasema kwa maono, yani kwa wahi, wanasema maono kwa wahi, atakaa ataletewa wahi. Hakuna wahi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjia yoyote, ni kadhib. Lakini wanadai kwamba wanaletewa maono kutoka kwa Allah, kwa hiyo ni amri au ni maelekezo ya Allah. Eti wanakaa wanapanga, wanafikiria uwezekano wa kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Dini hiyo, kwa maana ya kwamba ndoa ya jinsia moja imefungwa fungwa, lakini watakusema wataka kuhalalisha ushoga, kwamba mwanamume aolewe. Utaona mwanamume amevaa suti iko mbele pale, lakini ana mume. Kama pengine atakuwa ni kiongozi, atasimama mbele ya watu, atahutubia, lakini huko nyumbani kaacha mumewe. Dini hiyo. Hivi kweli kiongozi wa dini anaweza kukaa akatafakari jambo hili? Alafu jambo linatangazwa kwenye media huko, watu wanaandika, wengine wanasema sawa tu, wengine hamna. Dini yajadiliwa kwenye mitandao. Watu hawajaona ubaya wa vitu kama hivyo mpaka watu wajadili swala la wanaume kuoana. Kwa hiyo nataka kuhalalishwa. Watu hawatosheki kwamba hayo yafanyika na wao wayaona au wayaridhia, hawatosheki na hilo, wataka kuingiza sasa katika misahafu ya dini liwe ni jambo halali. Nasallallahu alafia wassalam. Jambo baya kabisa. Laqad ji'tum shay'an idda. Kwa hiyo haya ni mambo yanafanyika na wataka kubadilisha na wafikishwa washabadilisha. Baadhi ya makanisa wamehalalisha hivyo, na baadhi yao katika viongozi wao wa dini wameolewa. Mtu atakuja pale Jesus, lakini ana mume. Watu wanaolewa makanisani huko Amerika, wapi? Subhanallah. Si uchochezi, ni mambo yapo. Wangezuia asizungumze, na sisi tuna rai pia na uhuru wa kusema, si jambo la sawa. Lakini haya, falyuadhin almuadhin. Leo ishami ni saa ngapi? Dakika ngapi? 50 ngapi? Dakika 52, 56. Dakika 27 adhuhuri na isha. Maghrib walisema takwimu ya Ummul Qura, maghrib wanasema dakika 40, isha dakika 56. Faris asemaje? Iko wapi hiyo Faris? Hapa msikitini ilikuwepo zamani, sijui iko humu ndani iko wapi? Ipo mnaifanyia kazi?